Raila kwa maana ya hekima yake. Karim, karibu sana kwenye matangazo yetu, asante kwa kujiunga nasi. Labda kiduchu tu utujuze, umefanya taarifa za Raila Odinga kwa miaka mingapi na ni kipi kikubwa unakikumbuka katika taarifa ulizomfanyia Raila Odinga?
Raila Odinga.
Kaka Lofty, wacha nikwambie ule ukweli. Raila akiniheshimu sana, hata niko na majonzi sahi. Alikuwa akiniheshimu, hata simu akinishikia saa zote. So Mungu ampeleke pema peponi. Kisa ambacho nakielewa kabisa ni kisa ambacho wakati alikuwa anapewa prime minister, jioni yake alikuwa yuko Mombasa. Nikampa mkono, nikamwambia, "Waziri Mkuu, wacha nikusalimie because sasa utakuwa unachungwa na mapolisi, hata watanivuta kabisa." Akanambia, "Karim, hapana jali, mimi hapana weza sahau wewe, wewe ni mtu wangu kabisa." Tukaendelea. Mara nyingine ikawa sasa wanakuja Lamu, mambo ya port, nikapata ajali pale Lamu port. Raila akapita hapo, nilikuwa nimepata ajali mbaya. Imagine akatuma bodyguards wake wanifuate kuja kuangalia kama niko salama. So I have very high respect for Raila. Kuna mambo mengi sana nilikuwa nikimwambia, hata kuna time nilimtumia message nikamwambia, "Your Excellency, mbona hushiki simu zangu?" Akanipigia akaniambia, "Karim, I'll give you my WhatsApp number and don't give it to anybody. When you have a problem, call me. Ukitaka story chochote niambie." Na nashukuru he was respecting me. Hata akija Mombasa hapa nikimsimamisha Prime Minister, nataka nikusalimie, ananikubalia kabisa. So it's really hurting. Hata wakati nilipoona message imeandikwa kwamba ndugu yake atatoa press briefing, Bwana Oburu, I just made two calls because I'm like a family, na nikaambiwa hiyo maneno ni kweli, tuombe Mungu, Mungu ampeleke mahali pema. He was a great guy, let me tell you, we have missed somebody. Ingine ambayo ni very, very, very hurting and very good in a way ni kwamba wakati alienda handshake na my best friend Uhuru Kenyatta, I sent him a text nikamwambia, "Congrats Raila," na akanipigia simu akaniambia, "Mbona unasema hivyo?" Nikamwambia, "Sababu wewe uzuri wako ni mmoja, unaangalia maslahi ya Wakenya, sio maslahi yako. You went for the handshake and now we are happy, kila kitu itaenda vizuri." Ni hivi majuzi tu wakati ilikuwa hizi shida za Gen Z na nini, ndio simu yake ilikuwa haipatikani kabisa, lakini I have very high respect for him. I have worked for Raila for very many years and for very many politicians I've worked. Ninashukuru, I work in a very big company, Nation Media Group, and I'm ready to work mpaka niambiwe sasa wewe unaweza kwenda. But I am happy working for Nation Media Group. And Raila is one man I will never forget him. Hata nimeshindwa kuandika kwa Facebook yangu mpaka leo sababu ya ile majonzi niko nayo. Kaka Lofty, unanisikia?
Tunakusikia, sijui kama unatusikia vizuri. Unatusikia vyema?
Kaka,
Naam Karim, twakusikia vizuri kabisa katika kumbukumbu zako hizo ambazo umetupatia za ndani kabisa kwamba alikuwa rafiki wake wa karibu.
unanisikia?
Kuna neno ameliita pale best friend.
Aha, rafiki yake wa dhati.
Kabisa.
Aha, huyu mwenda zake Raila Odinga.
Naam.
Na sijui kama mwelekezi wetu Karim bado anatusikiliza. Naam, Karim, labda mbali na hayo ambayo umeyagusa kuhusiana na ulivyokuwa rafiki wake wa karibu na kufanya kazi kabisa kwa ukaribu zaidi na yeye, pengine utujuze tofauti yake na viongozi wengine ambao umetangamana nao.
Naam.
Umemtaja hata Uhuru Kenyatta, ni ipi na wengineo nchini Kenya ambao tumewaona, wapo wengine walikuwepo?
Wacha nikwambie, Raila alikuwa hapuzi simu yangu kabisa, lakini kuna baadhi ya viongozi hapa Hata ukapiga simu hata hapa hapa Mombasa, fikra zake zinamwambia hawa Karim amepiga, pengine anataka kitu. You see, as a politician you should work kama vile mimi mwandishi, mimi siweki mtu politician kwa mfuko, hapana. Mimi nafanya kazi kizati, na hivyo ndio ilinifanya mimi niendelee kukaa hapa Nation. So Raila will never give up my phone calls because anajua Karim hatonipigia kwa mambo ya ujinga. Hata wakati alikuwa mgonjwa hapa, kila mtu Nation alikuwa anampigia hampati, mimi nimempata.
Aha.
Nashukuru, hiyo ni heshima kubwa sana.
Hai, Karim. Naam.
Naam,
Hai, asante sana Karim, lakini kuna swali ambalo nataka ulijibu. Ameuliza Pacha, ni utofauti gani na viongozi wengine licha weka kando mambo ya kwamba alikuwa anakupigia simu, anachukua simu zako, hata tukiangazia katika masuala ya uongozi, ni kipi kitofauti ambacho kilijitokeza?
naam, ile kwamba hata unaweza kumsimamisha njiani ukamwambia jambo akasimama. Kusema ukweli, hana madharau. Raila hakuwa na madharau. Sijui vile pengine vile alivyonipenda, lakini mimi nimeona maisha yangu na Raila yaliendelea vizuri sana. Ninashukuru Mungu sana.
Naam, Karim, pengine kabla tuende, maanake tunatarajia muda wote kutoka sasa mwenyekiti mwenza wa kamati ya andalizi ya mazishi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki, naibu rais atakuwa anatoa taarifa, kwa hivyo tuko ange kuisubiria.
Naibu Rais. Naam.
Lakini ni taarifa gani kuu zaidi umeiangazia ya Raila, umeiweka kwenye wasifu kazi yako, kumbukumbu yako kwamba hii sitaisahau ambayo nilishughulikia taarifa ya Raila Odinga?
Niliwahi kuandika kwa gazeti, mimi by the way, mimi ni mtu wa TV, lakini niliwahi kuandika kwa gazeti wakati alikuwa mgonjwa na Kenya ikawa iko na shida shida, inataka kujua Raila yuko wapi. Niliweza kupata nafasi ya kumpigia simu na nikaongea vizuri na yeye na tukaweza kuandika hata kwa gazeti, japokuwa tulifanya kwa TV pia, lakini kwa gazeti nilipata story kubwa sana.
Kwa hivyo ndio story utawahi sahau maishani mwako miaka yote hiyo na Raila Odinga.
Sitawahi sahau kabisa, sitawahi sahau kabisa.
Ilikuwa na mnato gani? Ilileta hali gani?
Ilikuwa inaangazia hali gani ya afya ya Raila Odinga ambayo labda unaiona kwamba ni speciali taarifa hiyo?
Yeye mwenyewe aliniambia, Karim, kweli mimi ni mgonjwa, lakini sitaki kusema niko wapi wala sitaki uje kuniona, ni kwamba mimi ninapumzika. Nikamwambia, mheshimiwa, ninasikia uko Malindi. Malindi ni saa mzima, naweza kuja hapo mara moja. Akanambia, tafadhali usije, wewe andika tu, mimi naendelea vizuri na Mungu akipenda hivi karibuni Wakenya wataniona.
Naam. Naam. Aha. Karim, Waswahili wanasema huko utokako kwamba maiti haisengenywi, mwenda zake hana makosa, lakini akiwa hai kuna watu ambao walisema kwamba aliwasaliti vijana wa kizazi cha sasa kwa sababu ya kujiunga na Rais William Ruto, na wengine wakasema pia amekuwa akimponyoka Stephen Kalonzo Musyoka kwa miaka mingi baada ya kuahidiana kwamba kuna makubaliano, wewe mwaka huu, mimi baada ya miaka 5.
Hai, nyingine jamani. Naam.
Wewe unamchukuliaje huyu Raila kama kiongozi wa Kenya Afrika kwa haya ambayo watu walizungumza kumhusu kuhusiana na je, ni mtu wa kushikilia ama ni saliti ama kuponyosha watu?
Ama ni mtu wa kuponya. Naam.
Wewe ulimuonaje?
Kaka Lofty, mimi namwona Raila ni binadamu mkubwa. Leo angalia, Ruto ameweza kwenda chini mpaka kuweka watu wa upinzani ndani ya serikali yake. Mtu kama Joho anamweka kwa serikali tena ampatia wizara kubwa. Jamani, huyu Raila amefanya kosa gani? Kumetulia hivi sasa, Gen Z wameenda mpaka State House. Jamani, mnataka nini? Raila jamani, tumpeleke salama, na tunaomba katika mazishi tusilete rabsha aina yoyote. Wale wa Kenya wako pale wazike salama na kila mtu arudi makwao, tuendelee na tuombe serikali yetu iendelee vizuri. Leo hebu mumsikize rafiki yangu mkuu katika hii serikali ya zamani Uhuru Kenyatta, angalieni speech yake vile ameongea, amemsifu. Why? Sababu walikuwa pamoja, walikuwa na vita kweli kweli. Walipofanya handshake, si mambo ikatulia. Jamani, hii nchi ni yetu. Hata sisi hapa Mombasa economy haitapanda kama hakutakuwa na usalama. Tuombeni Mungu, wazungu waje, kila kitu iwe sawa.
Sadakta.
Naam.
Naam, bila shaka Karim anataka wazungu waje kule Mombasa.
Asante sana. Ehe.
Naam. Asante sana, bila shaka huyo ni mwana hakuna
Ehe. Wanasema hakuna maadui kwenye siasa. Kwa hivyo kutokana na semi zake ni kwamba Raila Odinga ndipo maadui ni kama walikuwepo, lakini yote tisa na waleta pamoja.
Anawaleta pamoja na haswa Karimu anasema wakati huu wa mazishi ni kwamba hataki nambe nambe, hataki maneno mengi, hataki wabanangi.
Naam.
Wabanangi ni watu ambao wanaharibu.
Anataka wazungu tu.
Anataka watu washikane kwa amani na waweze kumpumzisha vyema. Na ametaja hotuba yake Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa hotuba ilikuwa na ucheshi ndani, lakini pia ilikuwa na mguso, akizungumza jinsi walikuwa kikaa chini na kutafakari, wakiulizana ile mauzauza kwamba ni namna gani wale waliotangulia mbele za haki wanasemaje kuhusu sisi tulio hai.
Kabisa. Wakinywa uji na kachai.
Sasa ule uji na kachai watu wakaanza kucheka. Karima, kwa sasa tutakuwa tunarudi kwako baadaye baada ya matangazo yetu ya saa 1. Kwa hivyo usiondoke, unaweza tafuta kopo la chai uweze kupumzika kidogo, unywe chai na uji. Tukimaliza taarifa za saa 1:30 tutarudi kwako.
Naam.